Wanatuua? Kwa nini wanatuua?
Katika siku za hivi karibuni, jirani zetu wa Kenya wameingia kwenye maandamano makubwa yaliyoambatana na vurugu, uharibifu wa mali, jambo ambalo limetikisa mataifa ya Afrika Mashariki na kuibua hofu kwa wengi. Kalela Online TV inatoa wito wa hekima kwa wananchi wote wa Tanzania kujifunza kutokana na hali hiyo na kuhifadhi tunu kubwa tuliyonayo ya amani. Bora amani kuliko ushindi. Watu wengi huingia mitaani wakidhani wanapigania haki zao, lakini mara nyingi huishia kupoteza maisha, kuharibu mali na kuchochea chuki miongoni mwa jamii. Hii ni sababu tosha kuhimiza Watanzania kuacha kushabikia au kuiga maandamano ya vurugu, kwa sababu amani ni ushindi wa wote, lakini vurugu ni hasara kwa kila mtu. Amani haiji kwa bahati, hujengwa na hekima. Na vile vile dini mbalimbali hasa Uislamu inavyotizama amani. Uislamu unatilia mkazo mkubwa kabisa katika kulinda amani, kutii viongozi wa Kiislamu au raia, ili mradi hawaamrishi mtu kufanya maasi. Tukisoma katika Qur'ani sura ya 3 aya ya 103, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu nyote wala msifarikiane. Akasema tena katika sura ya 4 aya ya 59, enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na wenye mamlaka miongoni mwenu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yeyote anayemdhuru jirani yake si muumini kamili. Sahih Muslim. Amani ni neema kubwa. Mtu akiamka asubuhi akiwa salama katika mwili wake, ana chakula cha siku, basi kana kwamba amepewa dunia na vilivyomo. Imam Tirmidhi. Lakini pia kuna kauli za wanawachuoni maulama. Imam Nawawi rahimahullahu alisema, wajibu kwa Muislamu kumtii kiongozi wake katika mambo ya halali hata kama anamchukia, ili kuzuia fitna na kulinda umoja wa umma. Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullahu alifundisha, maovu yanayopatikana kwa kumpinga kiongozi kwa vurugu ni makubwa zaidi kuliko maovu yaliyomo katika uongozi wake. Wito kwa Watanzania. Watanzania tuendelee kuthamini na kulinda amani tulionayo. Tuache jazba, siasa kali na uchochezi. Tukumbuke kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Maendeleo huja kwa mazungumzo, si kwa mawe. Ghasia si suluhisho, ni chanzo cha maumivu ya vizazi. Kalela Online TV inawahimiza viongozi wa dini, wazazi, walimu na vijana kuwa mabalozi wa amani kila pahali. Tuelimishe, tukemee chuki, tuiombee nchi yetu amani na tuiombee Kenya ipone haraka na kurejea katika hali ya utulivu. Hii ni Kalela Online TV. Usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare na kulike. Tanzania ni nchi ya amani, amani ni urithi wa vizazi, tulinde tusiharibu.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.